Tunafahamu kwamba Tanzania kuna vyama vya siasa na mnatusaidia sana kupata hizi taarifa kama leo ambavyo umeweza kuongea na vyombo vya habari na waandishi hapa. Lakini juzi tu chama tawala kwa maana CCM kimemchagua katibu mwenezi na uitikadi Paul Makonda, na akasema baada ya kuchaguliwa tu akasema kwamba Tanzania kwa sasa hakuna vyama vya siasa bali kuna watoa taarifa na watoa maoni. Hili mnalizungumziaje?
Brother, tunazungumza mambo makubwa ya nchi. Hao watu ni failures. Who is Makonda? These people are failures. Wameshindwa miaka 61, hakuna maji, hakuna barabara, hakuna shule. Tunazungumza matundu ya choo kwenye katikati ya utajiri. They are failures. Kwanza hata watu wanaowasikiliza, mimi nawashangaa. Who is Makonda? Tumlete kwenye hoja kubwa kama hizi za nchi. Kama sisi tungekuwa watoa taarifa wangetupiga risasi. Unampigaje mtoa taarifa risasi? Lissu amepigwa risasi hapa na serikali ya CCM wakiattempt kumuua. Kwa nini walimpiga risasi kama sisi ni watoa taarifa? Kwa nini wanatufunga gerezani? Ukitaka kucheza na nguruwe kwenye tuni yake, atakuvuta kwenye matope. Na kwa sababu yeye ana uzoefu mkubwa kwenye matope, atakushinda kule kwenye matope. Kwa hiyo unachojiepusha, usicheze naye kwenye matope. He's not in my equation. Concentrate kwenye mambo ya nchi yetu.